Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia Vaseline kwa ajili ya kuongeza mguu wako, pia kwa ajili ya kusimamisha ziwa lako na kufanya ziwa lako lijae vizuri na siwe tepetepe, na pia kuweza kuongeza shape yako. Unaweza pia kuongeza shape yako kwa kutumia njia hii. Njia hii ni nzuri sana na inasaidia sana, na mtu yoyote yule anaweza akaitumia kipindi yuko kwake. Kwa hiyo sasa ni vizuri ukatumia Vaseline ambayo yoyote ambayo uko nayo kwa ajili ya kuongeza mguu wako. Kwa wale ambao wanahitaji kuwa na mguuwabia, wale ambao wanahitaji kuwa na ziwa ambalo limejaa vizuri alafu limesimama. Mtoto wa kike mwenzangu, sharti ziwa lisimame, sio unatuletea masuala ya ndala, hatutaki, tumechoka. Kwa hiyo sasa, na wale jamani wanaotaka shepu, mambo ndo haya. Pia utapata shepu yako itakuwa nzuri na yenye kuvutia. Kwa hakikisha unatafuta Vaseline kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama utakuwa mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora na hauja subscribe, kwanza tunaomba subscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video utakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia comment chini kabisa katika comment section. Leo tunatumia Vaseline, ambao Vaseline ambayo tutaitumia leo, tutatumia Vaseline with vitamin E. Ni Vaseline ambayo ndani yake ina vitamin E, ambayo vitamin E inafanya kazi ya kumoisturize ngozi yako, kufanya ngozi yako kuwa soft na kuondokana na ile hali ya kupata michirizi au vitu vyovyote vile. Kwa hiyo sasa vifaa tutakavyovitumia katika hili somo letu la leo, tutatumia Vaseline kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pia tutahitajika tuwe na watu. Huu ni watu, ni unga wa watu. Watu ni mzuri sana kwa ajili ya kujaza sehemu ambayo unataka iongezeke. Ukitumia watu inaongezeka kwa haraka zaidi. Alafu pia tunahitajika tuwe na mafuta ambayo yanaitwa black castor oil, yani mafuta ya mnyonyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Mafuta haya ya mnyonyo ni mazuri sana katika shape yako. Yanafanya shape yako inakuwa nzuri, pia yanafanya shape yako inaongezeka kama jinsi ambavyo wewe unavyotaka. Kwa hivi ndivyo vifaa ambavyo utakavyovitumia leo kwa ajili ya hiyo shape yako. Kwa hiyo nitakuelekeza namna kuanza kutengeneza dawa yetu hii ambayo unaona hapa kwa ajili ya kuongeza sehemu ambayo inataka wewe iongezeke. Kama unataka kuongezeka tako, utaongeza katika tako. Kama unataka kuongezeka mguu, wale ambao wanataka kupata mguuwabia, unatumia dawa hii. Kama unataka ziwa lako pia liongezeke alafu lijaejae vizuri, pia utatumia njia hii. Njia hii inasaidia sana na ziwa lako litaongezeka hata kama utakuwa uhitaji, yani uhitaji tena sidiria kusimamisha kitu, kinasimama chenyewe bila sidiria kwa kutumia njia hii. Sasa nitakuelekeza namna ya kutengeneza dawa yetu hii ya leo ya ambayo ni ya kutengeneza hivi vitu ambavyo nimekutajia. Utakiwa kufanya, utatafuta kibakuli ambacho uko nacho. Unaweza ukatafuta kibakuli, unaweza ukatafuta kopo, kitu chochote ambacho unahisi uko nacho unaweza ukatafuta. Baada ya kupata kibakuli au kopo, kinachofuatia utachukua mafuta yako ya black castor oil kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na utaanza kupima. Uzuri wa black castor oil huwa inakuwa kama asali, yani ni nzito. Kwa tutaweka kijiko cha kwanza, tutaweka kijiko cha pili. Tutakuona. Kijiko nimeweka vijiko viwili vya black castor oil kwa sababu nataka niwaonyeshe ili kusudi kila mtu aweze kujua. Baada ya kumaliza kuweka kijiko hivyo viwili vya black castor oil kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo black castor oil yetu ilivyo, unaweza tukaona jinsi ilivyokuwa nzito. Unaweza tukaona umeiona. Kinachofuatia sasa, tutachukua nini yetu hii hapa ambayo huu ni watu. Tutaweka kiasi kidogo sana cha watu wetu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nitakavyokuwa naweka. Baada ya hapo sasa utakoroga vizuri watu wako huo. Na hii watu unaweka kidogo, inategemea na size, yani inategemea na size yako ambayo umeanza nayo. Kama size yako ni nyingi utaweka watu kidogo mwingi. Kama size yako ni ndogo pia utaweka watu wako mdogo. Baada ya kumaliza kuweka hiyo, kinachofuatia sasa unachukua mafuta yako ya Vaseline ambayo ni haya hapa kama jinsi unaona kwenye video yangu, ambao Vaseline yetu ni Vaseline with vitamin E ambao tutaitumia leo, na utachota kijiko kimoja cha mafuta yako ya Vaseline. Utakuwa umeiona. Baada ya hapo sasa utaweka katika huo mchanganyiko wako.
Baada ya kuweka katika huo mchanganyiko wako, sasa kinachofuatia tutaanza kukoroga vizuri mchanganyiko wetu huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nitakavyokoroga mchanganyiko wangu huu. Hakikisha pindi unakoroga mchanganyiko wako huo unakorogeka jinsi ambavyo wewe unavyotaka. Baada ya kumaliza kupaka hivyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa utakuwa mchanganyiko wako uko hivi. Utatafuta sahani yoyote ambayo wewe uko nayo au kifaa chochote ambacho wewe uko nacho, utafunika bakuli yako hiyo, na baada ya hapo utaiacha huu mchanganyiko kwa muda wa wiki nzima au siku 10. Na baada ya siku 10 kuacha mchanganyiko huu ukiwa umejitenga peke yake na umekaa peke yake, sasa baada ya siku zako hizo 10 itakuwa mchanganyiko wako huo uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Mchanganyiko huu anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza mguu. Kwa wale ambao wanataka kupata mguuwabia, watatumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kupata mguuwabia. Pia mchanganyiko huu unasaidia sana kuweza kufanya maziwa yako yaongezeke vizuri na kuweza kusimamisha hiyo kisehemu yako ya kifua kuweza kuongezeka vizuri kwa kutumia dawa hii ya asili kabisa ikiwa nyumbani kwako. Kwa wale ambao wanasema labda watakuwa wako na ndala na wamechoka kuwa na hizo ndala, unaweza kutumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kuweza kupata shepu nzuri. Na pia mchanganyiko huu unaweza kutumia kwenye hips au unaweza kutumia pia kwenye tako lako. Na namna ya kutumia, utapaka, nataka niwaonyeshe. Utachukua kama hivi, kuna umeona, alafu utaanza kumassage katika tako lako huku ukiwa unavuta kwa juu. Kama ni mguu unavuta kwa juu, utasikia kabisa umeanza kupata moto, yani sehemu yako imeanza kupata joto au umepata moto moto. Baada ya kuwa unapata moto kwa muda huo wa dakika 5 au dakika 10, baada ya hapo utaacha. Na baada ya kuacha unaweza kukaa nayo kwa muda wa masaa 2 au lisali moja, alafu baada ya hapo kaenda kuosha kwa kutumia kitu chochote ambacho wewe uko nacho. Ila kwa mimi napendekeza sana mchanganyiko huu uutumie mara 2 kwa siku. Unaweza kutumia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa mara 2. Alafu hakikisha unatumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Hiyo itakusaidia sana kuweza kupata matokeo ya haraka na salama kabisa. Njia hii ni asili kabisa na haina madhara yoyote, na mtu yoyote yule anaweza akatumia akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo unaweza na wewe ukajaribu kuanza sasa kutumia, huenda ikaweza kukusaidia kama ilivyowasaidia wenzio. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia huu mchanganyiko katika ngozi yako. Mchanganyiko huu unaweza ukakaa tena kwa muda wa wiki nyingine moja, na baada ya hapo unaweza ukatengeneza tena mchanganyiko mwingine mpya kwa ajili ya kupata matokeo safi na salama katika shepu yako au katika mguu wako. Kwa wale ambao wenye chelewa jamani, ambao walikuwa wanataka kuongeza miguu, wawe na miguu ya bia, njia yenu ndio hii hapa. Njia yako ni salama na ni nzuri na inasaidia sana. Ongeza sasa mguu wako ili kuweza kupata shepu. Mjini siku hizi kila mtu ana shepu. Sasa wewe shangaa shangaa ndugu yangu, utakuta mwali sio wako. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa jinsi ya kutengeneza mafuta yetu ya shepu. Tafadhali kama utakuwa umependa video hii, tunaomba kwanza subscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kushika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapokuwa na post video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike na share video hii kwa marafiki, wapenzi na watu mbalimbali na magroups mbalimbali, ili na wao wajifunze namna ya kutumia mafuta asili kabisa ya Vaseline kwa ajili ya kuongeza mguu pamoja na kusimamisha ziwa lako. Nawapenda sana, tunaona video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Mwanamke shepu bwana.